Alhamdulillah rabbil alamin. Sheikh wangu anasema hivi, miongoni mwa masharti ya sala ni udhu. Bila ya udhu sala haikubaliki. Lakini mwisho wa mazungumzo yangu nimesema tena kwa kinywa kipana, hata bila ya udhu unaweza kuswali. Kama nilivyosema mwanzoni, sala ina masharti yake. Miongoni mwa masharti makuu ya sala kabla ya kusali ni udhu. Inapotokea tatizo la kukamilisha sharti la udhu limejitokeza, udhu unapatikana kwa kutumia maji ama kwa kutumia mchanga. Ikifika wakati umepata dharura, magumu, hukupata maji wala hukupata mchanga, na wakati wa sala unapita, unatakiwa uswali hivyo hivyo ulivyo kwa tatizo ulilonalo. Lakini kwa sababu sala ina sharti la udhu, utakapopata wakati ni minzi ya kukamilisha sharti hili la udhu, unalazimika kurudia sala ile, kwa sababu ulisali kuheshimu wakati, sasa unasali kutimiza masharti. Umeelewa vizuri? Haya. Shekhe ameuliza hivi, anasema sala ni nguzo, saumu ni nguzo, lakini kuna yanayosemwa kwamba ukifunga alafu usali saumu haipo, au sio? Sasa kama hizi ni nguzo, tena naamini kila moja inajitegemea, kwa nini isiwe moja inajitegemea ikawa hivyo hivyo, ibaki hii inajitegemea, hii ibaki hii inajitegemea? Majibu yake yanasema hivi, kwa mujibu wa Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis sala inna salata tanha anil fahshai wal munkari. Mtume Muhammad, wasomee Waislamu yaliyoteremshwa kwako kupitia wahai, binafsi yako simamisha sala. Hakika sala ikisaliwa ipasavyo itamziwia mwenye kusali machafu na maovu yote. Naelewa vizuri? Ibada yote ndugu zangu, thamani yake ni pale ilipofikiwa lengo lake. Kama unasali na sala haikukufikisha kwenye lengo hilo, ni kama vile umekwenda shule ukamaliza form 4, huwezi kusoma hata gazeti. We na ambao hawakusoma hamna tofauti, wote wajinga, ila we shule umekwenda. Naeleweka vizuri shekhe wangu? Sasa kama sala inakuzuia na machafu na maovu yote, inawezekanaje ukaiacha saumu? Kipimo cha kuiacha saumu maana yake hata ile sala uliyosali hukusali inavyotakiwa. Saumu pia lengo lake la'allakum tattaqun, ni tabia kila jambo baya na kulipenda kila jambo zuri. Tabia hii ndiyo inaitwa takwa. Saumu ina wa kumrithisha mwanadamu hii tabia, kama nilivyokuonyesha, hata yule anaye jambo alitaka kifunga mara kadhaa ataanza kujengeka kupuuza tabia ile. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo anahitaji sana hili jambo ili nimsaidie kupambana na matatizo alionayo. Shekhe wangu hapa anasema mimi kuna msikiti mmoja niliukuta sala cheni inaanzia dhuhuri mpaka magharibi. Anasema na yeye ameshawahi kuyaona, itakuwa ndio msikiti wao. Tena anasema na yeye kafanya hivyo hivyo, lakini wasiwasi wake, kwani vibaya? Na vibaya yenyewe hasa, mimi nimekuta mtu anaswali nimemgonga kibegani hapo, kwani vibaya? Tunasema jamani, zipo haraka ambazo hazibatilishi sala ya mtu. Kwa mfano, nikimkuta mtu anasali na ameelekea kusiko kibla, wajibu wangu mimi niliona huyu kakosea, namfuata, namshika kabisa, namuelekeza kibla, namwacha anaendelea na sala. Sikwambii kumgusa. Naeleweka vizuri? Tatizo la kugusa liko sura mbili.
Huyo unayemgusa una hakika anajua wewe unataka nini? Unaweza ukamgusa akageuka, ikawa wewe umemharibia sala. Umenielewa vizuri eh? Ndio tatizo la kugusa linatoka hapo. Imamu anatakiwa muhsan, awe amedhibitiwa. Wewe unamshika mtu, unajua anajua sala huyo. Naeleweka vizuri eh? Sasa kugusa mtu, ukimkuta mtu ni kubahatisha zaidi kuliko kupatia, na dini haitaki kubahatisha. Naeleweka vizuri? Jambo hilo sio baya, lakini dini haitaki kubahatisha. Unafanya haufanyi, inatakiwa uliache ulifanye. Nasema hivi, kumgusa mtu sio vibaya, ni haraka ambayo haimharibii swala katika dhana ya kumgusa mtu. Lakini ikitokea umemgusa na yeye asijue hichi ni kitu gani, akastuka akageuka, vipi? Wewe ndio umemharibia sala. Naeleweka vizuri eh? Sasa kwa sababu ya shaka zote hizi, shaka ya pili, mtu kuwa imamu wako awe anajua hiyo swala basi. Wewe huyu uliyomkuta tu kasimama anaswali, unafahamu anajua hiyo sala yenyewe? Kwa kawaida ukipanda gari dereva kalewa, usije ukashangaa mwendo wake. Naeleweka vizuri? Wewe si ni abiria, itabidi uende mwendo wa dereva mlevi. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na hakika ya imamu anaye kusalisha. Tunasema hilo jambo si kosa, lakini litapungua ubora wake kwa sababu huna hakika na yule unayemsalisha. Lakini tunasema hii pia ni kipimo cha kuonyesha ni kiwango gani Waislamu hatuko na nidhamu katika sala. Ilitakiwa wote tuwepo. Imamu akisema salamu alaikum warahmatullah, tumemaliza sisi wote. Hiyo ni adabu na nidhamu nzuri sana katika sala.